Hello guys, karibuni tupike cabbage. Cabbage ni mboga ya kawaida sana, lakini kuna namna ya kuipika ili iwe nzuri na tamu zaidi. Kwenye sufuria utaweka mafuta takriban vijiko 2 vya kula. Yakishapata moto tutaweka vitunguu. Mimi nimetumia vitunguu viwili vya saizi ya kati. Kwa hiyo siri yetu namba moja ya kupika cabbage nzuri ni kuweka vitunguu vya kutosha. Kama unavyoona hapo, nimeweka vitunguu vya kutosha. Nimeweka vitunguu viwili saizi ya kati, nitavipika mpaka viive. Nikiwa naendelea kuvikaanga vitunguu vyangu, nitaweka na chumvi moja kwa moja. Na hivi vitunguu utakavyovipika havitakiwi kubadilika rangi, kwa sababu tunataka cabbage tamu, kwa hivyo vinatakiwa viendelee kuwa na ile rangi yake. Kama unavyoona hapo, vitunguu bado vipo na ile rangi yake, havijabadilika kama unavyoviona hapo. Kwa hiyo utakuwa makini kwenye kuseti moto wako ili visiungue, kwa sababu vitunguu vitasaidia kutupa ladha nzuri kama havijaungua. Baada ya hapo nitaweka nyanya ambazo nimezikwangua. Nimetumia nyanya mbili kubwa. Kwa nitazipika nyanya zangu mpaka pale zitakapoanza kuwa zimejitenga na mafuta. Hicho ndio kipimo kizuri cha kwamba nyanya zako sasa zimeiva. Na ukiangalia hapo unaviona vitunguu na rangi yake. Nyanya zimeiva vizuri kama unavyoona zimeshajitenga na mafuta. Nitaweka kitunguu saumu na tangawizi na nitakoroga mpaka kichanganyikane nyanya zangu, alafu baadaye nitaendelea na process inayofuata. Kisha nitaweka cabbage yangu ambayo nimeikatakata na nitageuza kuhakikisha imechanganyikana vizuri. Kisha nitaweka hoho, au kama unapenda pia kuweka na karoti zilizokuanguliwa utaziweka hapo, lakini mimi napenda kuweka pilipili kwa ajili ya ladha pamoja na harufu. Kama hapo unavyoona naweka na hoho zangu, na baadaye nitachanganya na nitaacha kabeji yangu iive kwa moto mdogo kwa muda wa dakika walau 2 mpaka 3, na kabeji yako itakuwa tayari. Ni tamu sana na nimetumia mahitaji ambayo nyumbani yanapatikana. Kabeji yangu ipo tayari, mimi nitaila na ugali, unaweza ukaenjoy na wali au na chochote unachotaka. Hopefully utajaribu and bye.